Anayegeuza mwamba utoe maji, jiwe litoe maji, ageuze maisha yako kwa jina la Yesu. Ageuze maisha yako kwa jina la Yesu. Nimalizie kusema hivi, aliyebadili maji kuwa divai, maji katika Yohana sura ya 2, kama unaandika salamu za mwisho hizo, Yohana sura ya 2, Yesu alipoalikwa Kana ya Galilaya, Kana ya Galilaya, watu wakashindwa kupata majibu, maana hiyo ilikuwa pombe, ilikuwa juisi, mimi sijui. Sisi tunasoma tuhubiri maneno ya kuwasaidia watu. Ilikuwa pombe, ilikuwa maji, ilikuwa divai, ilikuwa juisi, hatujui. Lakini ghafla, unajua sherehe ikikatika kwa haraka, hata taa tu zikazima kwenye sherehe, kwenye ukumbi, watu wanasikia jamani jamani. Sasa taa tu zikikatika mnapiga kelele. Ghafla anakuja mwenye meza, unajua kule tunakogawa vinywaji vimeisha. Vimefanyaje? Wakati huu watu sikiliza, watu akili zishachangamka, akili zishachangamka. Si tulisoma habari za nani? Za ni Sulemani au Daudi? Kwamba ni nani? Ni mfalme Ahasuero na Vashti. Kwamba lizee limepiga vitu vyake, akili zimechangamka, linataka mkewe apite mbele zake. Vashti akasema sipiti. Ndio mlewa, akili zilichangamka. Limekaa kwenye kiti chake cha kifalme, limepiga vitu vyake, akili imechangamka, inasema sasa mleteni Vashti mbele ya wafalme wenzangu ili apite. Kalikuwa kazuri. Kama mimi nimuite nani Flora niseme apite hapo, Flora akatae, kibarua huna, ndoa hamna. Sasa ghafla ile divai ikaisha. Sasa sikilize, sema ehe.
Ehe.
Usiwe kama wale watu waliokuwa wanagawa vile vinywaji. Vilipoisha hawakumjua Yesu, walienda kwa mama yake Yesu. Acha kwenda kwa mama yake Yesu, Yesu yupo, ashukuriwe yule mama. Alijua ya kwamba tunaye mtu wa muhimu hapa, akawaelekeza akawaambia, sikilizeni, nendeni kwa Yesu, lolote atakalowaambia fanyeni, fanyeni.
Amen.
Unafikiri yale maelekezo ya mama, tukipata wamama wa namna hiyo, niwaambie ukweli, wamama wa namna hiyo ni wachache sana sasa hivi.
Amen.
Sema ukweli, ni wachache. Angesema ndio, mnasikia, hebu nendeni dukani, pesa ziko hapa, mkalete divai nyingine. Kumbe wameleta divai ambayo sio inayotakiwa. Biblia inasema Yesu akafika akamwambia, mwalimu, divai imeisha. Unajua Yesu, unasema Yesu nampenda.
Eh.
Sema kwa nini unampenda? Kila kilicho mbele yake ndicho kitakachotatua matatizo yako.
Amina.
Kila kilicho mbele yake Yesu ndicho kinachotatua matatizo. Maana pale alipokuwa palikuwa na mabalasi, mabalasi sio nendeni mkachote maji, nendeni hapa hapa mabalasi yako. Ile sherehe inaonyesha kwamba ilikuwa inafanyika kwenye eneo la mabalasi. Maana kule dini za Kiyahudi pia nao unaweka mabalasi, maana nao ni kama misikiti, sawa. Yesu akasema nendeni, tekeni maji hayo. Jamani, haya maji si tunanawia na nini na
Tawala.
kutawaza. Na kutawaza. Sasa haya tena tumpelekee mkuu wa meza hapo. Unajua Yesu unatuchanganya. Wewe sikiliza, usimuulize Yesu maswali. Wewe anachokuambia fanya hivyo, usimuulize maswali. Akili zake si za mwanadamu, hazichunguziki. Alisema yakawepo, yakatokea. Sema amen. Sasa anamuuliza Yesu, nimekutuma uende kwa Angel. Sasa Yesu nikienda kwa Angel, yeye akinikataa, wewe nenda huko. Ukienda yeye ashamkamata kule.
Amina.
Chota maji, weka kwenye hivyo vyombo vyenu, pelekee mkuu wa meza. Sasa hebu kweli nikuulize swali. Yesu hatujaambiwa tupeleke maji, tumeambiwa tupeleke divai. Hii unayotuambia Yesu, unajua na utoto wako huu. Maana Yesu miujiza alianza akiwa na miaka 30.
Na neno la mama, lolote atakalowaambia, lolote atakalokuambia mwaka huu, jaribu kufanya, jaribu kufanya lolote Yesu atakalokuambia mwaka huu. Usiulize maswali. Kama unajua ni Yesu, chukua hatua ya kufanya hicho anachokuambia. Unajua kuna vitu vingine vinabadilikia njiani. Yaani watu ambao hawana imani wanapata shida sana na mambo ya Mungu. Nisikilize, wanapata shida sana na mambo ya Mungu. Kwa sababu mambo ya Mungu, akikwambia una watoto wengi hapo, usiulize watatoka wapi na nini, 1 2 3. Kama wakuuliza angekuwa ni sawa, miaka 100, miaka 90, miaka 90. Sasa ni Ibrahimu 100. Anaambiwa unajua hapo ndani ya huyo mkeo kuna watoto wengi kweli. Kama huamini hebu toka nje uangalie juu. Ibrahimu na uzee wake, nikatoka nikaangalia juu. Naambiwa umeona hizo nyota? Ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Miaka ngapi? 90. Anamwambia hujaamini bado. Akampeleka mpaka ufukweni mwa bahari. Akamwambia hebu angalia hapo chini. Akamwambia huo mchanga unaweza kuhesabu? Hapana. Ndivyo watoto wako watakavyokuwa. Sasa shida, ndio maana yule anaitwa baba wa imani. Shida inayotutesa ni kuto kuchukua hatua. Imani zetu ni ndogo mno. Na Yesu anaweza kukutegea maji, maji, maji. Hajaleta maji leo hapa. Ningekuonyesha mfano. Maji. Yaani wanapoondoka pale kwa Yesu ili kwenda kwa mkuu wa ile sherehe, mkuu wa meza, wamebeba maji, maji. Wamebeba nini? Maji. Lakini kwa sababu wametii kile Yesu alichoambia. Ukiambiwa nenda kaanzishe sijui mahali gani, kama ni Yesu,
Usiende kwa akili zako, usiende kwa akili za wanadamu. Oh, imani nini?
Ni Yesu amesema au ni mwanadamu amekupeleka?
Sema amina.
Wewe unafikiri kwa nini divai haikupatikana? Kwa sababu walienda kwa mama, kwa mama. Sasa wengi tunaenda kwa mama, tunashindwa kwenda kwa Yesu.
Sema amen. Sema amen.
Hivi kama kweli jangwani aliweza kuchipusha vijito vya nini, chemchemi za maji, kwenye mwamba akatoa nini? Nini? Maji. Yaani wewe kubaki tu kwamba huyu ni Yesu.
Ngoja nikutoe shuhuda nimalizie. Yule pale walipofika njiani wamebeba maji. Wanafika tu kwa mkuu wa meza wanaikabidhi, imegeuka kuwa divai.
Alafu mkuu wa meza alipoionja asema, watu wanakunywa kwanza nini? Divai nini? Dhaifu, dhaifu. Alafu mwisho wanakunywa iliyo njema. Sasa wewe umeiweka hii iliyo njema mpaka sasa. Maana yake ile ilikuwa haina kulewa, ilikuwa akili hazichangamki. Wanapiga mpaka asubuhi, akili ziko vile vile. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Acha kwamba akili zinachangamka, wanapiga mpaka asubuhi, hakuna akili kuchangamka, wako vile vile. Sema amen.
Nilipokuja hapa Konga, namalizia sasa. Nilimuuliza Mungu mara mbili,
ni wewe unanipeleka au ni mwenye Mungu? Ni wewe unanipeleka au ni mwenye Mungu?
Maana mwenye Mungu ameniambia, hey, tunakupeleka Kongo. Nikagoma,
Nikagoma, tuko ofisini, nikagoma. Nikamwambia siendi.
Yule baba ana hekima sana. Akasema, najua nyinyi ni waombaji na mkeo. Nenda mkaombe. Nenda mkaombe. Nikamwambia hayo maombi hayo bwana. Maana wakati huo ni mchanga.
Alafu katika mtu anayesikiwa na Mungu ni mtu mchanga. Mtu mchanga. Yaani kama hapo katoto kakilia hapo unapokapa biskuti au andazi kanyamaza. Ndivyo na ambavyo ukiwa mchanga ukipeleka haja zako haraka Mungu anavyojibu.
Nikaja nikamwambia huyu mwenye Mungu anasema twende Ukonga tuka nini tukawa wachungaji. Kwanza nilimwambia mimi sio mchungaji. Mimi najua kupiga injili, nikimaliza watu wameokoka chukueni kwa heri, sitaki
kukwazwa kwazwa hapa.
Naenda mahali pengine napiga injili watu wanaokoka chukueni. Nimehubiri sehemu nyingi nikikabidhi makanisa ya Kipentekoste, maana wakati wote tuko fellowship. Nikikabidhi, yani nikija kwako hapa nikihubiri watu wakiokoka, najua siwapeleki Lutherani.
Nimekujazia kanisa, mimi naondoka.
Basi tukaenda.
Nikamwambia mke wangu ili tujue, maana kwenye Biblia inasema watu waliofunga tatu majibu yalipatikana. Tufunge tatu kavu. Tukafunga tatu Bila maji, bila nini. Aliyetushirikisha kijana mmoja alikuwa anaitwa nani? Yule kijana alikuwa anaitwa nani? Dastan, ambaye Mungu ameshamchukua. Kwa hiyo kweli na sababu ya kumshukuru Mungu. Wengi Mungu amewachukua, lakini mimi nipo. Yule kijana tukapiga naye tatu kavu. Aliongozewa sala ya toba nyumbani chumbani kwetu wakati tumepanga kule Tandale. Na tulikuja naye hapa tukafanya nani kazi naye. Na harusi yake ndio ya kwanza kufungwa tulipoanza hili kanisa. Akafungwa. Mungu kumbe anapitia vitu vidhaifu. Yule kijana ndiye aliyekuja. Akasema, "Baba, Mungu anataka uende." Akamwambia, "Wewe shauku yako niende nikachunge, toka zako huko. Siendi." Sijui nilisafiri, sijui nilienda wapi, mama na yule kijana wakafunga tena kavu tatu. Kurudi yule kijana akakuja ananiambia, "Usifanye ujinga. Mungu ashajibu vile vile kwamba uende Ukonga." Nikafika nikamwambia mwenye Mungu, "Sasa nimekubali." Tukaingia chumbani, akafunga mlango ofisini kwake, akanishika mkono, anaomba huko, anasema, "Unakwenda kuanza na tabu, lakini hutamaliza na tabu." Huku analia na mimi nalia, huku analia na mimi nalia. Sio kukurupuka vijana wa siku hizi, urongo tu. Mimi bwana, mimi prophet, mimi wanaita nabii, wanamuita nani? Mimi prophet, mimi apostle. Kwenda zako huko, nani aliyekuthibitisha kwamba wewe ni prophet? Maana Yesu ndio, lakini Yesu anapitia watu. Acheni ujinga. Yule mzee akanishika mikono, tumepiga magoti wote namna hii. Tumeshika mikono yangu na mimi nimeshika kwake. Anaomba huku analia, anaomba analia, maana anajua maisha anayoyapitia. Hakuficha. Mwisho alisema, Mungu atakuinulia watu ambao ni wasomi. Wewe hujasoma sana, lakini atakuinulia wasomi. Hekima Mungu atakayokupa utaweza kukaa na hao wasomi. Walimiminwa akina Ndisa, walimiminwa akina nini Lea hao, walimiminwa akina nani, akina Saganga, walimiminwa akina nani, akina Suzi, watu wenye madigirii alafu wako chini yao. Piga mayowe, ile hekima ya Bwana niliyoombewa pale ndiyo inayoongoza watu wa Mungu, sio elimu ya kawaida. Maana utakuwa na elimu ya duniani, atakuja aliyekuzidi elimu. Wewe kikubwa mtafutie Bwana na nguvu zake. Simama hapa ulipo, umuulize Bwana chochote anachokuambia afanye. Tumemaliza. Tumemaliza. Inua mikono yako juu. Sema, kuna vitu ambavyo vinaonekana maishani mwangu kama mawe, lakini kama Yesu kwenye mawe au kwenye jiwe palitoka chemichemi za maji, ndivyo ambavyo mwaka huu na utolea unabii kila kilichokuwa jiwe kwangu ukigeuze kwa maji, ukigeuze kwa chemchemi ya maji, katika jina la Yesu Kristo. Nikubaliane na wewe kwa lolote unaloniambia bila kuuliza maswali. Akili yangu nyamaza, akili zangu nyamaza, mbele za Yesu nyamaza, mbele za Yesu nyamaza, katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya jangwa kuna vitu unavyovipitia, aidha ni afya, aidha ni Shinda shetani kwa neno la ushuhuda. Yule mama akitoka ni ushuhuda kwa shetani kwamba nimetoka. Yule mama aliyekuwa anakaa ofisini kwa muda mrefu hajapandishwa cheo wala mshahara, Mungu unapomfanikisha ni ushuhuda ya kwamba Bwana amenitendea, Bwana amenitendea. Biashara ilikuwa inagoma, Mungu inapokuwa imefanikiwa atasema Bwana ndiye amenitendea. Katika jina la Yesu Kristo, pokea, nasema amina, na mpigie Yesu makofi.
Mungu akubariki kuingia kwako, akubariki na kutoka kwako.